Ya mtazamaji wa Abedi TV, jicho la nyumbani. Ya tuko mjengoni hapa, siku njema Mungu akatuzawadia siku ya leo ambayo tumeiona kabisa ni siku mwanana. Tumekutana na watumishi wa Mungu katika mjengo ili tujadili moja mbili tatu kwa ajili ya neno la Bwana. Na leo kabisa watumishi wenyewe niko nao, tutawasikia kwa majina, lakini pia tutajua kipi ambacho tutakachoongelea hapa siku ya leo. Ni tuna maswali mawili ambao watu wanajiuliza kila siku. Je, Yesu ni Mungu au Utatu Utakatifu upo au haupo? Leo watatufafanulia kabisa kama Utatu Utakatifu upo au kabisa haupo, watu wasitegemee kama Utatu Utakatifu upo, na vithibitisho vya kuwa Utatu Utakatifu upo kwenye Biblia. Lakini pia je, Yesu ni Mungu kwenye Biblia? Watuzungumzie kwamba limeandikwa kwenye Biblia. Lakini pia je, kama Yesu sio Mungu, imeandikwa kwenye Biblia? Yote hayo tutayapata katika mazungumzo ya siku ya leo. Asante sana mtazamaji wa Abedi TV. Kama ulikuwa bado kabisa hujawahi kusubscribe channel yetu, basi uwe wa kwanza tu kusubscribe channel ili uwe unapata updates za Abedi TV. Kila siku tunakupeperushia mambo mapya ambayo yanakufunza na kuelimisha na kuzidi kupata mambo mazuri sana. Ya, niko na brother mkono wangu wa kulia, mtumishi wa Mungu. Ataitambulisha kwa majina, lakini pia akimaliza basi tunaenda kwa anayefuata hapo kwa majina, na papo papo tutaenda kwenye mada yetu pendwa. Je, Utatu Utakatifu upo? Yesu ni Mungu? Karibu brother.
Asante. Kwa jina naitwa Muhammad Faustin, na isikutishe hiyo jina ya Muhammad ukafikiri labda ni Muislamu. Nilikuwa zamani lakini sasa hivi sipo. Mimi ni Mkristo. Na naposema Mkristo pia usifikiri kwamba ni Mkristo wa dhehebu fulani, kwamba utanikuta kwenye kanisa fulani ama kwenye dhehebu fulani, hauwezi ukanikuta huko. Kwa hiyo mimi ni Mkristo ambaye sina kanisa kifupi. Yeah, ndio hiyo.
Ya, mimi kwa jina naitwa Abili Sikabwe, ni Mkristo wa kanisa linaloitwa Kanisa la Yesu Kristo Ulimwenguni Pote lililotengenezwa na Mwambi Kadima Mulaya. Sifa yangu katika kanisa, mimi ni mwinjilisti katika kanisa na mhubiri wa kawaida, na vile vile mimi ni mchunguzi ama mtafutaji, Wafaransa wanasema analyste biblique. Ina maana ni mtu ambaye anapitia maandiko mbalimbali na kufanya uchunguzi wa mambo ya Mungu katika imani mbalimbali na katika maandishi mbalimbali hata isiyokuwa ya kibiblia.
Ya, asante sana kwa utambulisho. Niseme kwamba basi moja kwa moja tuingie kwenye mada yetu ambayo inaongelea je, Yesu ni Mungu? Utatu Utakatifu upo? Tunaanza na Utatu Utakatifu, twende tumalizie na je, Yesu ni Mungu? Brother Faustin, mtumishi wa Mungu, we unaamini kweli kwamba Utatu Utakatifu upo? Na kama upo, vigezo ni vipi? Na kama ule Utatu Utakatifu haupo, tufafanulie kama kweli haupo, na maandishi pia unatufafanulia maandishi. Na kama Brother Abil, kama kweli Utatu Utakatifu upo, tufafanulie vizuri na tuelekezwe vizuri tujue, ili kuna watu ambao hawajui kabisa na wanataka kufafanuliwa ili wajue. Brother Faustin.
Ndio, asante sana kwa swali lako nzuri, swali ambalo ni la msingi zaidi ambalo ndugu mtangazaji umeniuliza. Je, Utatu Utakatifu upo? Mimi kibinafsi siamini kwamba Utatu Mtakatifu upo au Utatu Utakatifu, sorry, siamini kama Utatu Utakatifu upo. Kwa sababu gani? Kwenye Biblia mwanzo mwisho hakuna Utatu Utakatifu. Hakuna Utatu Utakatifu. Na hivyo hakuna ushahidi wowote ambao unaweza kukazia kwamba Utatu Utakatifu upo. Kwa sababu Biblia ni kitabu ambacho kinaaminika na Wakristo wengi. Wakristo wanaamini sana Biblia.
Unaweza ukafungua mwanzo mpaka mwisho ukaja kuchunguza ndani ya Biblia, hakuna utatu mtakatifu au utatu utakatifu. Kwa hiyo hivyo kwangu mimi, kwa imani, kwa akili, kwa hisia ama kwa kufikiria, hakuna utatu utakatifu. Na hivyo sina ushahidi ambao naweza nikakwambia kwamba kuna utatu utakatifu. Sijui kama nimeridhisha hapo. Lakini ndugu kwenye mkono wangu wa kulia, yeye anaamini kwamba kuna utatu utakatifu. Basi labda tungempatia yeye atuambie kama kweli kuna utatu utakatifu.
Yeah, kwanza kabla ya yote ningetangulia kusema kuwa Utatu Mtakatifu ni kitu ambacho kipo kabisa, sema watu ndo wanakitafsiri makosa. Na Utatu Mtakatifu naweza nikasema Utatu Mtakatifu hupo kwenye sayansi, hupo kwenye Biblia, hupo kwenye Qur'ani na upo katika maandishi mbalimbali. Kwanza mbele ya yote ningetaka niseme nini? Ningetaka mtu aelewe Utatu Mtakatifu kwanza. Maana unaweza ukasema kitu hakipo, kumbe kipo na wewe mwenyewe unacho, lakini sababu hauelewi unasema hakipo. Utatu Mtakatifu haukuanza katika Ukristo. Hiyo kwanza nivue watu hiyo ambao Wafaransa wanasema confusion, kutokuelewa. Utatu Mtakatifu ulikuwepo kabla hata ya dini ya Kikristo na ya Kiislamu kuja duniani, nikimaanisha Utatu Mtakatifu ulikuwepo tena Afrika. Kusema nini? Kwanza unatakiwa uelewe Utatu Mtakatifu. Utatu, kuna utatu aina mbili. Kuna utatu wa Kikristo na utatu wa kipagani. Naanza na utatu wa kipagani. Utatu wa kipagani ulikuwepo enzi za zamani huko Misri, ama mji mkuu wa Thebes, ambao huu utatu wa kipagani ilikuwa ni mkusanyiko wa mungu watatu walioungana wakajifanya kuwa mungu huyu mmoja. Kulikuwa mungu ambaye alikuwa anaitwa Amon, ambaye huyu alikuwa hakihesabiwa katika huo utatu kuwa ndo mungu baba. Kulikuwa mungu ambaye alikuwa anaitwa Konsu, ambaye katika huu utatu alikuwa anahesabiwa kuwa yeye ndo mungu mwana. Na kulikuwa mungu ambaye alikuwa anaitwa Mut, ambaye huyu ndiye alisabiliwa kuwa mungu mama. Ina maana katika mji wa Misri huko Egypt walijua Utatu Mtakatifu kabla Ukristo haujakuja. Naanza kwanza kihistoria Utatu Mtakatifu ili uelewe vizuri. Hawa watatu walipoungana, kama nataja hivi, ukitaka upate maneno unaweza ukauliza mitandao, uiulize neno, andika La Trinité de Thebes. Mimi natumia Kifaransa, Trinity of Thebes ama Theban Trinity. Ina maana hawa ndugu zetu wa Afrika wa Kiarabu walijua Trinity. Hiyo mimi nasema ni ya kipagani. Sababu gani? Sababu ni wa Mungu mbalimbali ambao unaweza ukamwabudu kila mtu kibinafsi, lakini wanakusanyika wanafanya kitu hiki, huyu anakuwa baba, huyu mwana na huyu anakuwa mama. Sasa huyu utatu, wakati Ukristo ulikuja, Wakristo wengine wakaanza kulinganisha utatu huyu ambao tunausema katika Mungu sawa sana ule utatu ambao ulikuwa uko nini, uko Thebes Misri. Ndio maana ukisoma, mimi situmii tu Biblia, nilisema tangu mapema, ina maana naweza nikatumia hata Qur'ani kudhibitisha maneno. Ndio maana ukisoma katika Qur'ani, Qur'ani ya 4 171 hadi 172, Qur'ani ya 4 yaani An-Nisau, inasema nini? Hii utakuta katika Qur'ani wanawaambia Wakristo, yani Qur'ani, katika Qur'ani kuna maneno ambayo walikuwa wakiwaambia Wakristo. Sio tu kwamba Qur'ani imeandikiwa Waislamu, na mnaweza mkathibitisha katika hii andiko. Andiko hii inasema nini? Enyi watu wa kitabu. Unaposoma katika Qur'ani wanasema watu wa kitabu, ina maana wanamaanisha Wakristo. Enyi watu wa kitabu, msipite kiasi katika dini yenu, wala msiseme Mwenyezi Mungu ila kwa lililo kweli. Hakika Masihi Isa mwana wa Miriam ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na neno lake tu alilompelekea Mariam, na ni roho iliyotoka kwake. Basi Mwamini Mwenyezi Mungu na mitume wake, wala msiseme utatu. Komeni, itakuwa heri kwenu. Hakika Mwenyezi Mungu ni Mungu mmoja tu, ametukuka yeye na kuwa na mwana, Ni vyake yeye vyote vilivyomo katika mbingu na katika ardhi, na Mwenyezi Mungu ni mtegemewa wa kutosha. Masihi hataona uvunjifu kuwa mtumwa wa Mwenyezi Mungu, wala malaika waliokaribishwa na watakaoona uvunjifu utumwa wa Mwenyezi Mungu na kufanya kiburi, basi atawakusanya wote kwake. Ukiangalia katika andiko hili la Qur'ani, wanawaambia Wakristo wa zama hizo, sio zama hizi. Ina maana utatu wa kuanza leo. Hata katika Qur'ani hiyo neno kabisa ipo, na katika Biblia tutaionyesha. Wanawaambia komeni, msiseme neno utatu. Kwa nini hawa walikuwa wakikatazwa katika Qur'ani? Sababu hii ni Qur'ani nasoma hapa. Kwa nini Wakristo walikuwa wanakatazwa kutumia neno utatu? Sababu utatu wakati ulipokuja, hata Wakristo wa zama hizo walielewa kuwa ni wa Mungu hawa watatu ambao wamekusanyika, wamejifanya kuwa Mungu moja, kama ilivyokuwa enzi za nini, za Misri. Huko ndo kulianza shida. Ndio maana hata katika Ukristo tukisema Yesu ni Mungu, mtu anaona ni kama vile tunamtenga Mungu aliye Baba na tunamtenga Yesu, ila tutawaelewesha vizuri. Sasa hiyo ndo nilikuwa nikiongelea Trinity ya wapagani, na kuja katika Trinity ya sisi ambao tunaamini kuwa yuko Mungu moja. Kwanza ukitaka ujue kama naamini kuwa Mungu yuko moja, naweza nikakusomea kitabu cha Zekaria. Zekaria 14:9 yake inasema nini? Zekaria 14:9 inasema hivi. 9 kinasema, naye Bwana atakuwa mfalme juu ya nchi yote. Siku hiyo Bwana atakuwa mmoja na jina lake moja. Hapa nimekuongezea kitu. Unaposema moja, one, one ni jina la Mungu. Yaani Biblia kabisa inajua Mungu, jina yake Mungu ni moja. Hii Biblia hiyo andiko hatukufuta sisi wa Kristo. Lakini hawa wao ambao walikuandikia kuwa Biblia, katika Biblia kuwa jina la Mungu litakuwa moja, ndio hao wakakwambia kuwa kuna nini? Kuna utatu. Sasa Mungu ni mmoja na maandiko yanathibitisha Mungu ni moja. Sisi tunaongelea utatu gani? Ndio swali la kwanza ambalo mtu anatakiwa ajiulize anapobisha kuhusiana na utatu. Ina maana swala la kusema Mungu ni moja, Bwana Faustin, sisi nao tunaamini hivyo. Ila tunaposema utatu hamusikii, ndio maana mnapinga utatu haupo, nini hakipo. Utatu upo, ila Mungu mmoja. Sasa utatu upo kivipi? Na beba tena hiyo hiyo Qur'ani. Si nilisoma Qur'ani nikabeba na Biblia. Nakuja tena kwa Qur'ani. Nitasoma Qur'ani ya 51. 51 ya Qur'ani, nitasoma yake aya ya 47 hadi 48. Uisikie. Nasoma haya maneno nikitaka nyinyi wenyewe mjisikilie. Hapa si wamesema Mungu ni mmoja? Nakuja. Aya yake ya 47. Yaani mimi naweza nikasema hapa naelewesha tu kwanza utatu. Yaani tofauti kwanza na kuongea na kuongelea. Inasema hivi: na mbingu tumezifanya kwa nguvu na uwezo, na hakika sisi bila shaka ndiyo twenye uwezo wa kuzitanua, na ardhi tumezitanda, basi watandazaji wazuri namna gani sisi? Kuna kitu ambacho mnatakiwa mfungulike hapo. Katika Qur'ani Mungu anapoongea, Mungu anatumia neno sisi. Tena anasema tumezifanya. Ina maana Mungu mwenyewe katika kuongea anatumia wingi. Hapo fungulike vizuri. Na sio tu katika Qur'ani, nakuja katika Biblia. Biblia naanza kwenye kitabu hiki cha Mwanzo. Mwanzo 1:26.
Mungu anasemaje katika Mwanzo 1:26?
Abedi TV, jicho la nyumbani.